Katembee magharibi, mashariki, kaskazini na kusini mwa hili eneo, ili uone mipaka yake, maana nimekupa. Haleluya! Kwa nini Mungu alitaka watenganishe? Nyota ya Abrahamu haikubali akae na mtu, maana nyota yako uliyobeba inakufanya uwe mtu wa pekee, inakufanya uwe mtu ambaye huwezi kama watu wa kawaida, huwezi kama watu ambao ni watu walevi wale ambao hawaeleweki. Utakaa na wafalme. Nyota yako iking'aa, hautakaa na watu wa kawaida. Nyota yako iking'aa, utaanza kuinuka, itaanza kukuunganisha na wafalme, itaanza kukuunganisha na watu ambao sio wa kawaida. Nyota. Wakati mwingine unaishia pale pale, unabaki pale pale kwa sababu nyota yako haijang'aa. Yesu akifanya nyota yako ikang'aa kama nyota ya asubuhi. Kwa hiyo Mungu akamtenganisha Abrahamu na Lutu. Maandiko inasema Lutu akakaa kwenye lile bonde, baadaye lile bonde, kwa sababu ya watu wanaokaa lile eneo, watu wa Sodoma walikuwa wabaya. Eneo ni zuri, ila watu ni wabaya. Mungu akasema naipiga nchi yote. Kule alikoenda Lutu ndio pakachoma moto. Huko alikobaki Abrahamu pakabaki salama. Amen. Mungu akishaweka agano fulani ndani yako, kwa sababu ya nyota yako, atalinda hata mipaka ya eneo, atalinda hata mahali fulani, atalinda sehemu unayoishi, atalinda sehemu unayofanyia kazi, atalinda sehemu unayofanyia biashara kwa sababu ya nyota yako. Wakati mwingine Mungu anaamua kulinda eneo kwa sababu ya watu. Ndio maana wakati malaika wanaenda kuchoma Sodoma, Abrahamu alihojiana na malaika, anauliza, hivi mkienda kule mkakuta watu 50 wenye haki mtaangamiza? Akasema hatutaangamiza. Wakifika 45 hatutaangamiza, wakifika 40 hatutaangamiza, wakifika 30 hatutaangamiza, wakifika 10 hatutaangamiza. Abrahamu akaishia hapo. Alitakiwa aende aseme hata mmoja. Inawezekana Sodoma angeisaidia isifanyeje, isiteketee. Ndio maana mtu mwenye neema ya Mungu akiingia, nini maana yake? Ibrahimu alikuwa anafanya nini? Ni kama vile alikuwa anaomba kwa ajili ya lile eneo ili lisiteketezwe, lisiharibiwe, lakini maombi yake yakawa na kikomo fulani, akaishia hapo. Na walipoangalia wakaangalia, hakuna watu 10 kule Sodoma wenye haki. Ilikuwa ni nyumba ya Lutu tu ndio ambao na wenyewe walikuwa wafiki 10. Akaishia hapo. Alikuwa anatakiwa ajue kule kwenye kuna Lutu, inawezekana yeye na mke wake au na watoto wake, akahesabu familia yake na watu wangapi, akasema hao bwana, mnaweza mkakuta watano au watatu au wanne wenye haki. Kwa sababu yalikuwa ni maombi ya Abrahamu, yawezekana wasingeangamiza Sodoma, lakini akaishia kwa watu 10. Basi malaika wakaendelea na shughuli yao. Maombi ya Abrahamu ya watu 10 hayajamiti. Kwa hiyo kule wameenda kukuta watu 10 hawamo, familia ya Lutu tu ndio ambao wanajitahidi, wanampenda Mungu. Mungu akupe nyota inayong'aa. Mungu akupe nyota inayong'aa. Akikupa nyota inayong'aa utafanikiwa kwa jina la Yesu. Akikupa nyota inayong'aa utakuwa mtu tofauti. Akikupa nyota inayong'aa mataifa watakutafuta. Akikupa nyota inayong'aa kwenye jamii yako, kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako, watakutafuta kwa sababu ya nyota uliyonayo. Yesu akupe nyota. Mwenzako kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako, kwenye kitongoji chako, je, wanakutafuta? Wanakutafuta? Kuna kitu wanataka wajifunze kwako?
Nyota yako itawafanya wakutafute. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyota yako itawafanya wakutafute.
Kwa hiyo nyota yako ndiyo hatima yako. Nyota yako iking'aa, ikianza kung'aa, na hakuna atakayekuzuia. Kwa hiyo watu wanajua kwamba huyu mtu akianza kung'aa, tutamshinda. Ndio maana wakati mwingine unakuta mtu anapigwa vita kwa sababu wanajua huyu tukimruhusu tu akang'aa ni hatari. Tukimruhusu tu hai huyu atakuwa ni mtu hatari sana huyu. Hatukubali.
Mashetani yanaibuka, wachawi wanaibuka usiku na mchana, wanapiga madogoli yao, wanasema hatutaki apenye, hatutaki apenye,
kwa sababu wanajua nyota yako inang'aa kule mbele. Ukisoma kile kitabu cha Hesabu sura ya 24, maandiko yanasema Mungu manani Balaamu anasema, anatoa unabii, anasema namtazama. Nisomee hilo andiko la mwisho, kitabu cha Hesabu, Hesabu sura ya 24, Hesabu sura ya 24 na mstari ule wa 17, anasema hivi:
namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipigapiga pembe za Moabu na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
Huyu alikuwa ni mganga wa kienyeji, ameitwa na kiongozi wa nchi, mfalme, anaambiwa bwana, njoo nilaanie Israeli, wanataka kupita hapa kwenye nchi yangu, nataka niwapige niwashinde, njoo walaani
kwanza. Wakati anakuja ili awalaani huyu mganga, baada ya kuwalaani akaanza kutoa unabii kile anachokiona ndani yao. Alipowatazama Israeli, manake mtu mwenye macho ya kiroho akitazama kwenye umati wa watu
anamwona yule ana nyota, yule ana nyota, yule ana nyota, yule ana nyota, yule ana nyota. Sasa huyu mganga alipowatazama Israeli kwa mbali kwenye ulimwengu wa roho, akaona kuna nyota itatokea ndani ya wale watu. Ndani ya wale watu kuna mtu, kuna nyota itatoka. Wewe unaweza kuwa unaonekana vile ulivyo, kumbe ndani yako kuna nyota, na unapigwa vita kwa sababu ya nyota ulio nayo. Wale watu wanashangaa, wanasema hatukubali nyota yake ichanue haraka, kwa sababu tunajua kule anakoenda ni wapi.
Kwa hiyo wachawi na waganga wanaweza wakaiona nyota ya mtu wakaona kabisa huyu anaelekea mahali, huyu anaenda kuwa mtu fulani, huyu anaenda kuwa maarufu. Wanakupiga vita. Machawi akiangalia naona huyu mtu ana nyota ya biashara, huyu
atafika mbali, yanakuja na chuma ulete, huyu mtu atafika mbali, huyu kwenye ana nyota ya biashara. Kwa hiyo wanakuja na chuma ulete, wanabeba fedha. Baada ya muda unashangaa
kama ni biashara inakufa, kama ni biashara inaharibika. Kumbe walikuona kwamba ndani yako una nyota ya biashara, utafika mbali. Machawi yanaona, wewe ndiye tu ambaye hauoni. Yesu akupe nyota ya asubuhi. Yesu akupe nyota inayong'aa ndani ya maisha yako. Uwe na nyota inayong'aa kwa huduma ung'ae, kwa kazi ung'ae, kwa biashara ung'ae, kwa hiyo katika maisha yako ung'ae, ung'ae kwa jina la Yesu.
Simama kwa miguu yako. Ila kapashetelelelelele.
Ila masunduru koshamaka paratete.
Mungu akupe nyota ya kung'aa. Mwambie Roho Bwana, nataka unipe nyota ning'ae. Ikiwa Abrahamu alimpa nyota ya kung'aa, na ile nyota ilimfanya Abrahamu akatengana na ndugu yake Lutu, hiyo nyota nahitaji nitenganishe na watu wasiofaa. Hiyo nyota iniunganishe na watu sahihi, iniunganishe na baraka, iniunganishe na watu wanaofaa katika maisha yangu. Inua sauti yako masaa haya, mwambie Bwana, ninaomba unipe nyota ya kibali, nipe nyota ya ushindi, nipe nyota ya ndoa, nipe nyota ya kazi, nipe nyota ya ufanisi, nifanikiwe katika hatua zangu, katika njia zangu. Inua sauti yako, anza kuomba masaa haya, mwambie Bwana Yesu, ninaomba unipe nyota, nipe nyota ya kibali, nipe nyota ya kufanikiwa, nipe nyota ya nguvu zako. Sio hapo na wewe. Mwambie Bwana Yesu, nipe nyota ambayo inang'aa, nipe nyota ambayo inang'aa, nipe nyota ambayo inang'aa, nipe nyota ambayo inang'aa, nipe nyota inayong'aa. Yesu akupe nyota masaa haya, akupe nyota ya kibali, akupe nyota ya huduma, nyota ya kumtukuza Bwana, nyota ya ndoa, nyota ya kazi, nyota ya kitu ambacho Mungu amekiweka mbele yako. In the mighty name of Jesus.
Yesu akupe nyota ya pekee, akupe nyota inayong'aa, nyota ya Abrahamu iliyomtenganisha na ndugu zake, iliyomtenganisha na familia yake, iliyomtenganisha na ukoo wake, iliyomtenganisha na watu ambao tayari kwenye maisha yao walijua ya kwamba wako na yeye, lakini nyota yake haikukubali akae na wao. Hiyo nyota ikutenganishe, hiyo nyota ikutenganishe katika ulimwengu wa roho.
Inua sauti yako, mwambie Yesu, ninahitaji unipe nyota. Mwambie Yesu, unipe nyota. Hivi nilivyo siwezi kufika popote. Ninahitaji unipe nyota kwenye maisha yangu. Ninahitaji unipe nyota inayong'aa kuliko ndugu zangu, kijiji changu, kuliko ukoo wangu, kuliko mahali nilikozaliwa. Kila nitakapotoka, nitakapoenda, ning'ae katika mataifa. Aliyesema kila atakayeshika maagizo ya Bwana, maagizo ya Yesu Kristo, atampa nyota ya asubuhi, atamfanya kuwa na mamlaka juu ya mataifa. Yesu akupe nyota juu ya mataifa, nyota juu ya mataifa, nyota juu ya mataifa, katika huduma, katika kazi. International, international star, international star, international star.
Nyota. Ile nyota ya Abrahamu, ile nyota ya Abrahamu ambayo haikukubali Abrahamu akae na ndugu yake Lutu, maana nyota yake ni ya ajabu, maana nyota yake ni ya tofauti. Nyota, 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 ile nyota ya Abrahamu ikutafute, ikutafute, ikutafute katika nchi, katika nchi, ikutafute kwenye kijiji chako, kwenye mtaa wako. Nyota, nyota, nyota.
Hiyo nyota, hiyo nyota iliyokutenganisha na mtu, hiyo nyota iliyosababisha Abrahamu akawa baba wa mataifa, hiyo nyota, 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 nyota ya huduma, nyota ya uimbaji, nyota, nyota, in the name of Jesus. Nyota yako hiyo, nyota yako inakuja. Nani alikuzuia? Nani alikukataza? Nani alikufanya uwe bure? Nani alikuzuia? Nyota yako hiyo